Aise bwana, leo bwana mimi nimekuletea mambo makuu matano ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan yanayomfanya kuwa kiongozi bora katika ulimwengu, katika taifa letu, lakini pia ulimwengu kwa ujumla. Yapo mambo mengi sana ambayo rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambayo tunaona ameyafanya na anaendelea kuyafanya kwa ajili ya kutuletea maendeleo endelevu na maendeleo zaidi katika taifa letu huru la Tanzania. Kwa hivyo leo kaa na mimi karibu ili uweze kuona na kufahamu mambo makuu matano ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo ambayo yamemfanya kuonekana kama kiongozi bora katika ulimwengu pamoja na taifa letu kwa ujumla. Endelea kukaa na mimi katika kipindi hiki ambacho hautajutia, na tutaendelea kufahamu mambo mengi zaidi katika nchi yetu. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi, lakini naamini hautajutia. Aise bwana, kama nilivyokutangazia na kukwambia kwamba leo nitakuletea mambo matano ambayo rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambayo yamemfanya kuwa kiongozi bora katika ulimwengu. Mambo hayo makuu matano naenda kuangazia. Jambo la kwanza, Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais ambaye amekuwa kipaumbele cha kuendeleza miradi ya kitaifa na kuyaletea mambo mengi sana hususan katika masuala ya kimaendeleo. Yaani anaendeleza miradi ya taifa kwa ufasaha na ustadi mkubwa sana, ambapo tunaona kuna bajeti nyingi sana ambazo amezitenga kuhakikisha kwamba miradi ya kitaifa inaenda safi kabisa na inamalizika kwa wakati. Na sisi wenyewe ni mashahidi kuhakikisha kwamba miradi hii kweli inafanyiwa kazi, ikiwemo ni pamoja na bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme ambalo tunaona kwamba sasa hivi linaendelea kufanya vizuri kabisa na linaendelea kushughulikiwa kwa umakini zaidi na uweledi na ufasaha ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akikusudia kwamba jambo hili liweze kufanikisha kwa haraka na hatimaye tuweze kunufaika na mradi huu, ikiwemo ni pamoja na ajira kwa vijana kupitia mradi huu. Kuna daraja la Busisi ambalo tunaliona kwamba sasa hivi linaendelea pia tena kushughulikiwa zaidi, yani na kasi ya ajabu kwa ajili ya kumalizika mapema na ili liweze kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Kwa hivyo anaendeleza miradi ya kitaifa kwa ufasaha zaidi. Kwa hivyo tunakupongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo tunaona kwa kweli tunafurahishwa na kazi zako ambazo unaendelea kuzifanya sisi kama Watanzania. Jambo la pili ni kuamini vijana katika nafasi za uongozi. Tunaona kabisa kwamba hili halifichiki. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni daktari, tunaona anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anawapatia fursa vijana wanaweze kupiga hatua na wenyewe kufikia malengo yao. Na tunaona kabisa katika serikali yetu ya Tanzania vijana wengi sasa hivi wapo katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa kutuamini sisi vijana, kwa kuwa ili linatupatia sisi moyo wa kuweza kupambana kwa bidii na kuzidi kulitumikia taifa letu kwa ujumla. Hili ni jambo ambalo kwa kweli na tumekusupport sana na tunaendelea kukupongeza sana kwa kutuamini sisi vijana kuendelea kufikia malengo yetu. Hatimaye na sisi sasa hivi tuna nyadhifa mbalimbali katika serikali yetu ya Tanzania. Jambo la tatu ambalo linamfanya Mama Samia Suluhu Hassan kuonekana kama rais bora na ulimwenguni au katika taifa letu kwa ujumla ni kuwa jasiri na mchapakazi. Mama Samia Suluhu Hassan hata wewe ukimuona tu kwa kweli ni jasiri na pia ni mchapakazi katika kutenda kazi. Akisema kitu kwa kweli kinakuwa, hataki mchezo. Mtu mwingine unaweza kumuona labda Mama Samia akalipii mtu, lakini akiamua kufanya jambo ambalo ni la kimaendeleo analifanya kweli kweli. Kwa hivyo tunaendelea kukushukuru sana kwa jitihada kubwa ambazo tunaendelea kuzifanya ya uchapakazi katika nchi yetu ya Tanzania. Na pili ni kuwa jasiri, ambapo tunaona umekuwa hauogopi kitu chochote, uwe mtu amekukriticize, uwe watu wamekusema, lakini haujali, unaendelea kuwa na moyo wa huruma kama mama na kuendelea kuchapa kazi. Kwa hivyo hilo ni jambo lingine ambalo linakuonyesha utofauti mkubwa sana katika masuala ya uongozi na kuwa kiongozi ambaye ni bora katika taifa letu na ulimwenguni kwa ujumla. Jambo la nne ni mtu asiyekata tamaa katika kufanya jambo. Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kukata tamaa kabisa katika masuala yake ya uongozi. Yaani akiamua kitu kwamba ni mradi fulani anauanzisha, ni kitu fulani anakiweka, na kweli kinakuwa.
vizuri kabisa. Akatishi tamaa na mtu yoyote, maneno mengi yatasemwa, lakini yeye amekuwa ni kiongozi ambaye asiyekata tamaa, ni mtu ambaye anaendelea kufanya kazi kwa ufasaha, kwa bidii na kwa ajili ya kulitumikia taifa letu na kutuletea maendeleo ambayo ni endelevu. Big up sana mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Hakika sisi wa Tanzania tunasema tumepata tunu ya kuwa na rais ambaye anaendelea kufanya vizuri na kuiga na kufanya mambo makubwa sana, hususan kama marais wenzake ambapo waliotangulia katika nyadhifa za uongozi wa urais. Tunaona anaendelea kuyarithi, anaendelea kuyaunga mkono mawazo na fikra za marais waliopita wa Tanzania, kwa kuwa tunaona kwamba walikuwa ni watu ambao wamefanya maendeleo makubwa zaidi, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan tunaona anaendeleza yale mazuri ambayo walikuwa wakifanya marais wenzake. Kwa hiyo tunakupatia big up sana rais wetu, aendelea kuchapa kazi. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano, tunaona Mama Samia Suluhu Hassan ni mvumilivu na mtenda haki. Tunaona kabisa kwamba jamani, katika uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ni rais ambaye kwa kweli ameonyesha uvumilivu wa hali ya juu, wa juu sana na moyo thabiti, ambapo tunaona Mwenyezi Mungu kweli anamsaidia na anamlinda, anaendelea kumsimamia katika mambo yake yote ya uongozi, na tunaona anafanya vizuri zaidi. Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye kwa kweli anapenda kila mtu apate kile anachokistahili. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba tofauti na uvumilivu, pia ni mtenda haki katika masuala ya uongozi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayoendelea kuyafanya. Tanzania tunajivunia kuwa na marais ambao kwa kweli wanaendelea kufanya vizuri zaidi katika masuala ya uongozi na kuwa ni mfano wa kuigwa na marais wengine katika nchi mbalimbali. Leo nimekuletea makala ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tuendelee kumuunga mkono na kwa kazi kubwa ambazo anaendelea kuzifanya rais wetu mpendwa. Naamini Tanzania tupo salama na Tanzania tunaendelea kuwa na mafanikio makubwa zaidi, lakini pia tuendelee kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuleta maendeleo. Bigambo TV tunakupa big up sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya, lakini pia tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha marefu na yenye fanaka tele na uongozi wako wa kulitumikia taifa letu la Tanzania. Mimi ni Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Bigambo TV. Unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Asanteni sana na muwe na jioni njema. Aisee bwana, leo bwana mimi nimekuletea mambo makuu matano ambayo Dr. Samia Suluhu